Wafanyabiashara wa hoteli wilayani Handeni mkoani Tanga,wapo kwenye sintofahamu ya kuanza kufunga kutoa huduma kutokana na kukosekana maji ya uhakika kwenye hoteli zao. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa wafanyabiashara wilayani Handeni Adolf Lyakundi wakati akizungumzia hali ya uhaba wa maji wilayani humo na kusema kuwa kutokana na ukosefu wa maji ya uhakika wanaweza kufunga nyumba za kulala wageni na hoteli kwa kuwa maji yamekuwa ni haba.
Swala la maji Handeni limekuwa ni kero kubwa, na ishu ya maji itasababisha hata shughuli nyingine tutazifunga, kwa mfano shughuli za mahoteli. Kimsingi sasa hivi huenda tukafunga hata mahoteli na gesti kwa sababu maji ni ya shida mno. Yaani kwamba maji yamekuwa ni shida, mabwawa yote yamekauka, na mwisho wa siku tutafunga hoteli, maana huwezi kuhudumia mtu kwenye hoteli pasipo maji. Kwa hiyo naomba kama serikali ione kwamba ni jinsi gani itatatua tatizo la maji ambalo limekuwa ni sugu wilaya Handeni, ili tuweze kufanikisha kufanya shughuli zetu.
Aidha, Steven Gule, mkazi wa Bomani, amesema gharama ya kununua maji kwa wananchi wa Handeni pia imepanda kutoka shilingi 500 mpaka 1000 kwa maji ya baridi, hali ambayo kwa wasiokuwa na uwezo hawawezi kumudu gharama hizo.
Hali ya bwawa ni kama mnavyoiona, maji yamekauka bwawani. Huko mtaani bei ya maji iko juu. Mengine tunanunua maji ya kunywa shilingi 1000 mpaka 800. Kwa hiyo kwa mtu mwenye hali ya chini anashindwa kupata maji yale kwa sababu yanauzwa bei ghali. Naomba serikali tusaidie.
Mkurugenzi wa mradi wa Handeni Trunk Main HTM Mhandisi Yohana Mgaza amesema sababu ya ongezeko la changamoto kukosekana huduma ya maji Handeni ni kutokana na vyanzo vingi kukauka kutokana na ukame.
Lakini kwa kipindi hiki, wakati tukisubiri mradi huu mkubwa ambao unaendelea na utekelezaji wake, serikali imechukua hatua za dharura. Sasa hivi tumechimba visima ambavyo vitaendelea kutoa huduma ya kuongeza uzalishaji wa maji katika maeneo ya Handeni. Tumechimba kisima katika eneo la Ndelema, tumechimba kisima katika eneo la Mankinda, tumechimba kisima eneo la Bwawani, na tunaendelea visima hivi sasa hivi tunavifunga pampu na vitaendelea kufanya uzalishaji wa kuongeza huduma ya maji kwenye mji wa Handeni.
Mbunge Handeni mjini Ruben Kwagilwa amesema ipo miradi ya kufanikisha upatikanaji maji katika kata mbalimbali itakayogharimu zaidi ya shilingi milioni 949, ambapo vitachimbwa visima na kusambazwa maji kwa wananchi, huduma ambayo kwenye baadhi ya kata imeshaanza.
Miradi hii iko kote, nenda Msasa, nenda kata ya Mlimani, nenda kata ya Kideleko, kote tunatekeleza miradi hii. Lakini Mheshimiwa Rais ametuhakikishia wananchi wa Handeni kwamba miradi hii ni kwa ajili ya kulituliza tatizo wakati mradi mkubwa wa HTM ukitekelezwa, mradi wa bilioni 174.
Wananchi wa halmashauri ya mji wa Handeni wameishauri serikali kuangalia jinsi ya kuweza kulikarabati bwawa lililopo katikati ya mji huo ambalo kwa sasa limekauka ili mvua itakaponyesha liweze kuhifadhi maji. Nyuma yangu ni bwawa ambalo linategemewa na wananchi wa halmashauri ya mji wa Handeni hapa mkoani Tanga, ambapo nipo katikati ya bwawa kwa sasa kwa jinsi lilivyokauka. Hivyo ni vizuri serikali kuangalia ni jinsi gani watatatua changamoto ya maji kwa kuliboresha. Kutoka Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.